Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye chaneli yetu Kongo Yetu News TV. Kongo Yetu News TV ndiyo channel pekee na kuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Sisi ni Kongo Yetu News TV. Letu ni kukuripotia yale yanayotamba huko nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Je, walitambua lako ni rahisi, ni kujiandikisha kwenye channel hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Kujiandikisha njia ni rahisi. Unabonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama sabuni kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uweze kupata notification ya kwamba kuna taarifa mpya ambayo imeingia. Naam, bila kuponda muda, acha tuingie kwenye taarifa ambazo tumekuandalia. Leo hii ni tarehe 12, mwezi ni April, mwaka ni 2025. Habari zetu moja kwa moja tutazianzia huku Nord Kivu, Goma. Goma mnamo jana tarehe 11 usiku kumeweza kuripotiwa mapambano makali ambapo yameleta wasiwasi mwingi kwa raia wanaoishi mjini Goma na wengi kufikiria huenda mji wa Goma tena umeweza kukamatwa na kundi la jeshi la FARDC Wazalendo pamoja na FDLR ambao wanasaidiana kupigana na kundi hili la M23 AFC ambalo linaloripotiwa kuwa linaungwa mkono na serikali ya Rwanda, ijapokuwa Rwanda bado inakanusha madai hayo yasemayo ya kwamba Rwanda haiungi mkono waasi wa AFC M23. Katika ripoti tunazo, habari zinasema ya kwamba mnamo jana usiku kumeweza kuripotiwa mapambano makali ambapo silaha nzito na silaha kubwa zimeshuhudiwa hapo mjini Goma, ambapo sehemu za Nyabushongo huko Ndosho kumeweza kuripuliwa pia mabomu na silaha kubwa kati ya kundi la Wazalendo na jeshi la taifa wakipigana na kundi la M23. Habari zinasema ya kwamba mapambano mengine yametoka huko maeneo ya Nyiragongo. Ikumbukwe ya kwamba jeshi la taifa walipotoroka wakiacha mji wa Goma pamoja na Wazalendo, wengi hawako mbali, wameenda, wengi wako katika misitu ya Nyiragongo na Nyiramuragira, ambapo jana kumeweza kuripotiwa jeshi la M23 walijaribu kuzingira maeneo hayo ya Nyiragongo na Nyiramuragira, wakizingira misitu hiyo, lakini mara kwa mara wanapigana wale ambao wako msito na wale ambao wako nje ya msito. Mnamo jana tarehe 12 usiku, jeshi la taifa FARDC pamoja na jeshi la Wazalendo kwa hasira nyingi wameweza kutoka kwenye msitu huo na kuanza kuwakisha moto kwenye kundi la M23. Ni mapambano ambayo yameanza hapo jana usiku, ambapo waliingia na silaha kubwa na risasi na silaha ndogo, na jeshi la M23 ilibidi wasimame waanze kukabiliana na mapambano hayo. Nao wameweza kutumia silaha kubwa nzito, ambapo jeshi la M23 wametumia hata mlima Goma Mogoma kwa kutumia silaha kubwa ili waweze kukabiliana na Wazalendo pamoja na jeshi la FARDC ambao walikuwa wamevamia mji huu wa Goma. Ikumbukwe ya kwamba katika mapambano haya walipoingia, wengi raia wameshikwa na uoga na wasiwasi mwingi kwa kuwa risasi zilikuwa mingi, bomu na silaha nzito. Wakasema huenda jeshi la FARDC Wazalendo watakamata mji wa Goma. Na ikumbukwe ya kwamba jeshi la M23 walipoingia mjini Goma walitokea kwenye njia hiyo ya Nyiragongo, huko walipoanza vita, na hapo ndipo wametumia. Wamesema raia huenda hiyo njia ambayo walitumia wa M23, huenda jeshi la taifa na wazalendo pia watafaulu kutumia njia hiyo. Uoga ni mwingi mjini Goma. Walipigana ambapo ni mapigano yalianza mnamo usiku jana. Yalipoanza walipigana dakika 10 risasi kwa risasi, dakika 20, dakika 30, dakika 40, dakika 50, dakika 60. Walipigana kitu cha saa 1:30 na wakaweza kufunga silaha, lakini ilikuwa usiku. Kwa sasa haijajulikana jeshi hilo la FARDC na wazalendo ambao wameweza kuvamia na kushambulia mji huu wa Goma wako hapi. Hakuna yule anaweza amini ya kwamba wameweza kurudishwa nyuma, huenda wamesubiri iwe mchana waweze kupigana hadharani wakionana macho kwa macho. Hali sio nzuri Goma. Goma raia wameanza kutetemeka, raia wameanza kushikwa na uoga, wamesema huenda mambo yanaweza yakabadilike, hatujui, kulingana na nguvu ambazo walikuwa wameingia nazo FARDC wazalendo. Ikumbuke ya kwamba baada ya hawa wametoka msitu wa Nyiragongo, Nyamuragira kwa kuishambulia mji wa Goma, wameweza kushambulia, lakini kuna jeshi wengine ambao walikuwa wamejificha karibu hapo mjini Goma, nao wameanza kushambulia wakiwaunga mkono FARDC na wazalendo ambao wanatoka kwenye msitu wa Nyiragongo. Hii imekuja baada ya siku kadhaa jeshi la wazalendo pamoja na FARDC huko Kalehe walikuwa wameweza kufaulu kukamata vijiji vilivyokuwa vimedhibitiwa na jeshi la M23. Hali hivyo ndivyo ilivyo Goma kwa sasa. Wasiwasi, uoga ni mwingi kwa raia ambao wanaoishi hapo mjini Goma. Je, swali ambao wengi wanajiuliza, inawezekana hii ni muda wazalendo na FARDC kuchukua mji wa Goma? Je, M23 watakubali kuupoteza mji wa Goma ambao waliukamata kwa gharama kubwa? Hiyo ndiyo swali tunayojiuliza. Lakini pia wewe kwa maoni yako unaweza ukatuambie ni kipi unachofikiria kwa vita hii ambayo inaendelea na imeibuka tena baada ya kukamatwa kwa mji wa Goma. Hakukuwahi kusikikana risasi ama shambulizi kama hizi, zilikuwa ni risasi ambayo inalia hapo kwa muda mchache na haikukuwa na nguvu kama ya leo. Lakini upande wa FARDC wazalendo ambao walikuwa kwa hiyo misitu, umeona wameamua kabisa ili waweze kuingia. Je, ni kipi kinachoendelea? Maoni yako tunayahitaji. Bukavu hali bado ni salama, hakuna kisa chochote kimeweza kuripotiwa. Pia Uvira, Kamanyola hali ni tulivu. Huko Minembwe, baada ya siku kadhaa kukiwa na mapambano mengi huko Rugezi, mnamo jana hakujaripotiwa vita yoyote huko Rugezi, lakini habari tunazo zinasema ya kwamba jeshi wengi wa FARDC wazalendo wamepanda huko Rugezi ili waweze kwenda kupiga Twirwaneho na M23 ambao walikuwa wamedhibiti vijiji vya huko Rugezi. Raia wa Rugezi wengi walikuwa wamekimbia wakielekea Mirimba, wengine kuelekea huko Mugera, huko kwa Wabembe. Na hayo ndiyo tulikuwa tumekuripotia kwa sasa hivi, tukikuambia usiende mbali nasi, kaa karibu nasi, tuko hapa kwa ajili yako ili tukujuze mengi yanayoendelea kuripotiwa kwenye ardhi ya Kongo. Sisi kawaida ni Kongo Yetu News TV, tuko hapa kwa ajili yako, usiende mbali, kaa nasi. Na kukaa nasi ni rahisi, unabonyeza tu button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama sabone kwa Kifaransa, ili tunapokuletea taarifa uweze kuzisoma. Na kushukuru na kutakia wikendi njema mahali popote ulipo, na kila laheri kwa chochote unachokifanya, na tukiombea nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo amani tele na ni amani ya kudumu. Shukrani.